Karibu Tuzo Online.
Wasili pamoja na Juma Shaban amekwisha wasili. Ambaye hajawasili ni Yannick Bangala ambaye tunataraji kwamba na yeye usiku wa leo pamoja na Bernard Morrison watakuwa wamewasili nchini. Kwa hiyo baada ya kuwasili nchini, tunaamini kwamba na wao kesho panapo majaliwa basi watakuwa moja kwa moja wamejiunga na wenzao kambini tayari kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo ndo hali ya kambi. Vijana leo asubuhi hii ninapozungumza na wewe saa 3 hii, saa 4 hii wanaendelea kumaliza mazoezi ya asubuhi ambayo walianza saa 2 kamili. Alafu wanakwenda kupata staftahi na mapumziko ya mchana, na baadaye jioni wanaendelea. Kazi ni moja tu, dozi ya asubuhi na jioni, mpaka kieleweke, mambo yakae vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo jioni kutakuwa na mazoezi mengine, na tunasubiri sasa program, kuona program ya mwalimu inakwendaje kuhusiana na swala la maandalizi ya timu. Lakini maandalizi ya timu haya unajua yanakwenda sanjari na wao kujiandaa na tamasha la wiki ya mwananchi kwa ajili ya kufanya ile display ya wachezaji, lakini na sisi kama management na uongozi wa klabu ya Yanga tunajipanga kuelekea kwenye wiki kubwa Tanzania hii, wiki ya mwananchi, wiki ambayo wana Yanga wote nchi nzima tunashiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii, kujitolea kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii yetu, kujitahidi kutatua changamoto za hapa na pale ambazo zipo kwenye jamii yetu. Pia ni sehemu ya kurejesha kile ambacho tumekuwa tukipata sisi kama wanayanga binafsi, lakini pia Yanga kama klabu kwa jamii yetu. Lakini pia tunakuwa na tamasha kubwa ambalo ndo kilele cha wiki ya mwananchi ambacho kwa mwaka huu ni tarehe 6 mwezi huo unaokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, pamoja tunakuwa na burudani kubwa, burudani ya wasanii wa muziki, lakini burudani ya mpira kutoka kwenye timu zetu zote za vijana wa miaka 20, na timu ya miaka 20, timu ya wanawake na timu ya wakubwa. Kwa hiyo kuelekea kwenye wiki ya mwananchi tutaanza kutangaza matukio yanayoambatana na hiyo kwamba sasa tutacheza na nani, uzinduzi utakuwa wapi. Nadhani kuanzia wiki hii mwishoni hapo, kuanzia kesho kesho kutwa tutaanza kusema uzinduzi utakuwa wapi, utakuwaje na nini, na mpaka kilele chenyewe tunapofika, nani atakuwa mgeni rasmi, timu gani itakuja kucheza na sisi, nani mwanamuziki atakuja kuburudisha. Kwa hiyo vitu vyote vitaenda kuwekwa sawa katika wiki hii ambayo tunaelekea kwenye wiki ya uzinduzi. Umenigusia swala la mkataba kama ambavyo tumetoa kwenye peji rasmi ya klabu kwamba tunakwenda kuandika mkataba wa kihistoria kwa klabu yetu ya Yanga ambao haujawahi kutokea, kwa maana ya udhamini. Ukiachilia mbali ule mkataba wa haki ya maudhui, lakini huu sasa ni mkataba wa udhamini wa mdhamini wa klabu, haujawahi kutokea. Tunakwenda kusaini na mdhamini wetu ambaye tutamtangaza katika nadhani siku 2-3 hizi zinazokuja, kati ya tarehe 27, 28, 29 tutatangaza jambo hapo na mdhamini wetu mkuu. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu muda useme, basi wanayanga watapata taarifa zote kwa uhakika zaidi kutoka kwenye klabu yao ya Yanga, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yale ambayo tumekuwa tukiyapanga basi na yeye amekuwa anatujalia kwa kudra na baraka zake yanakwenda.
Ya, Hassan Bumbuli, umesikika kwa uzuri sana na umewataja wachezaji wa kigeni, lakini hivi karibuni katika mkutano na waandishi wa habari mligusia swala la Yacouba Songne kwamba mpo katika mazungumzo naye kuangalia pia na hali yake. Yeye vipi mustakabali wake? Pengine hili utakuwa na wasaa mzuri wa kulizungumza sasa ama tukupe nafasi zaidi?
Kama ilivyo, kwa sababu pale tulizungumza pia masuala ya mkataba wa kocha na kocha wa viungo, tulisema kwamba tupo katika mazungumzo nao na yatakapokuwa yamekamilika yasema kwa utimilifu wake, basi tutakuja mbele ya waandishi wa habari na tutayazungumza, sababu hata kocha mmeona na tuliwaambia wazi kwamba kocha alikweli alikuwa hajasaini mkataba, lakini mazungumzo yalikuwepo kwamba kitu cha kwanza amethibitisha kwamba anaendelea kuwepo Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo lilikuwa ni kubwa zaidi. Mengine yalikuwa ni ya kufuata utaratibu. Kwa hiyo kama unaona kocha amekuja, mengine yanaendelea. Litakapokuwa limefika sehemu nzuri tutalisema jamani, tumefikiana na kocha haya haya katika sehemu hizi kwa miaka 20 ijayo labda, au 15 au 10 au miwili. Kwa hiyo Swala la Yacouba pia ipo katika mchakato huo, litakapokuwa limekamilika kati ya sisi na yeye tutalizungumza. Na unajua swala la Yacouba ni la Yacouba na klabu ya Yanga, ni la uaminifu kati ya yeye na sisi, ni swala ambalo ni la uungwana, ni la undugu kati ya yeye na klabu ya Yanga, kwa jinsi alivyokuja, kwa jinsi alivyoisaidia timu, sababu yeye mkataba wake kama mnavyofahamu umemalizika. Kwa hiyo swala lake linakuwa taken care kama kijana wetu, kuzungumza naye kama mtu wetu kulingana na jinsi yale yaliyomkuta, ameugua, ameumwa kwa muda mrefu, hajakaa sawa, mkataba wake umekwisha, tunaliwekaje hili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi liendewe kwa uzuri zaidi ili tuonyeshe ule uungwana, kwa sababu mpira unasema ni mchezo wa uungwana. Kwa hiyo tuonyeshe uungwana wetu sisi kama Young Africans, lakini na pia na yeye mchezaji aonyeshe uungwana wake kama mchezaji wa mpira. Tukubaliane kama watu wawili ambao tumeishi katika kipindi tulichokuwa na mkataba kwa uzuri zaidi kwa kipindi hicho cha miaka miwili. Kwa hiyo litakapokuwa tayari, ndugu yangu, tutaliweka sawa na waandishi wa habari mtajua, na nyinyi mtawahabarisha wasikilizaji kwa maana ya umma waweze kufahamu nini kinaendelea.
Yeah. Asante sana Hassan Bumbuli kuungana nasi na nikutakie kazi njema.
Asante sana, nyinyi niwatakie kazi njema.
Asante sana. Yes.
Sawa, amemaliza namna hiyo. George Mbangile, umesikia eh? Uzuri kwamba leo amepata nafasi ya kutolea ufafanuzi kwa ukubwa kuhusiana na Yacouba Songne.
Ya, nafikiri maamuzi ya mchezaji kubaki au kuondoka klabuni huwa yanabaki kwa benchi la ufundi na utawala